Kunako Ibadan kuna kijiji kidogo sana kinachoitwa Otitudon, kijiji ambacho mambo yake si tofauti sana na sera za vijiji vingi tulivyovisikia. Watoto kuolewa wakiwa wadogo kawaida, masuala ya uchawi yapo nayo kama yote, lakini hata serikali ni kama haipaoni sana. Miundombinu ni duni, sehemu ya afya haipo, kituo cha polisi ni lisaa kutoka hapo ambako kijiji kipo, na shule ipo ndogo tu ya kata ambayo nayo wanafunzi huhudhuria wachache sana. Panapo siku moja serikali ikampangia kazi ya askari aliyeko mafunzoni anaitwa Patience Jiodofu kwenda kwa ajili ya ulinzi na usalama, lakini kwa fani ya ualimu, kumaanisha kwamba atapata nafasi pia ya kufundisha akiwa huko Otitudon. Alipofika siku hiyo ilikuwa siku ya sherehe hapo kijijini, watu wanafurahia na kucheza ngoma na mengineyo, japo Patience akawa haelewi sasa anaelekea wapi, lakini bahati ilivyo nzuri kwenye ngoma ngoma hizo akakutana na mkuu wa shule anaitwa Mrs. Adeyemi, akamchukua moja kwa moja na kumpeleka kwenye nyumba iliyoandaliwa kwa ajili ya wageni wa shule wakifika. Kufika pale, madam akamtambulisha kwa Kopa Festus ambaye naye alikuwepo hapo kwa muda. Kutoka hapo madam akamwacha ajiweke sawa, alafu kesho ndo aje zake kazini. Patience ikabidi apige simu nyumbani kuwaeleza wazee kwamba amefika salama kabisa, japo njia ilikuwa sio nzuri sana, usafiri nao ulikuwa wa taabu, lakini amefanikiwa kufika. Ghafla akasikia kelele za sauti ya mwanamke kujaribu kuangaza aone kwamba shida ni nini, akakuta ni mwanamke kafiwa na mwanawe, lakini namna aliyofariki ilikuwa kustaajabisha, kwani alikuwa akitokwa na damu katika sehemu zake za siri na mdomoni. Hivyo hilo jambo likamhuzunisha sana Patience katika siku yake ya kwanza ya kufika Otitudon. Siku inayofuata akaingia zake shule, madam akamkaribisha vizuri na kumpeleka kwenye darasa atalofundisha, akimwambia Patience, nimekuamini tangu siku nilipokuona, kwa hiyo tunakupa somo muhimu sana la English, utakuwa ukifundisha hilo. Patience anamwambia madam, hata usiwe na shaka, hilo halina tabu kabisa. Madam akamchukua mpaka kwenye darasa atakalokuwa anafundisha na kumtambulisha kwa wanafunzi. Baada ya madam kuondoka, anamwambia wanafunzi, niiteni mimi Miss PJ ili mnione kama rafiki yenu. Alafu mbona darasa lina watu wachache? Wanafunzi wakamjibu madam, wengine wako nyumbani wanafanya kazi, wengine wako shambani, na montress wenu je? Akaambiwa yuko saluni anafanya kazi ya ususi. Mara moja Patience akagundua kuna tatizo katika kijiji hiko, basi akachukua hatua ya kuanza kucheki kila mwanafunzi ambaye hayupo darasani kujua shida yake ni nini. Akaanza na Fei. Fei anamwambia, ah madam, haya masomo ni kama ndoto za abunuwasi tu. Ukweli tuna ndoto kubwa kwa madaktari, lakini kazi yenyewe hamna, kwa hiyo bora niwe msusi tu. Patience anamwambia sawa, nakubaliana na wewe, ususi ni kazi nzuri kabisa, lakini ukiongeza na cheti cha shule utakuwa mbali zaidi. Ghafla akaitwa na mkuu wake wa kazi, kwa hiyo wakakubaliana kutafutana tena. Patience akafika kwa dada anaitwa Labisi ambaye naye amekuwa hahudhurii shule vizuri, na baba yake ni mtu mwenye msimamo sana, sababu hataki mtoto wake achezewe, hivyo chochote ambacho mtoto wake anachokitaka humfanikishia. Patience kufika na kumuuliza Labisi nini shida, mbona haji shule? Labisi anamwambia mimi nimehama, ninasoma shule nyingine katika kijiji cha pili. Patience anamuuliza kwa nini? Labisi anajibu sababu hapo shuleni wanafunzi huwa wananitania na kunifanyia mapuza, ndio maana mimi sipendi. Patience akamwambia samahani kama hiyo ndio shida, wewe naomba urudi tu, mimi nitawarekebisha, maana kama ni hivyo hata huko uendako itakuwa ni hivyo hivyo tu. Labisi anamwambia hapana, maana wale kule hata hawanijui. Patience anamwambia lakini wakija kufahamu si atakuwa yale yale tu kama ya huku. Anamwambia lakini kama bado haujisikii sawa, njoo pale nyumbani ninapokaa, alafu tutaongea vizuri, nataka tufahamiane, niwe rafiki yako na vitu kama hivyo. Next day Patience akaamua kwenda kuzungumza na mkuu wa shule kujaribu kumshauri waongeze vitu vingine shuleni vya kufanya wanafunzi wapende kuja shule. Akamwambia madam, wanafunzi ni kama wanapendezwa na kazi za mikono pia, kwa nini tusiwafundishe na hivyo, alafu likizo wakawa wanapata vihela kidogo kwa kujiajiri na hizo kazi. Madam akaona ni wazo zuri. Kumbe mwalimu mmoja wa biology, Madam Isio, alikuwa anawasikia hivyo, akaingia ofisini huku analaumu kweli juu ya wazo la Patience. Anasema masomo ya kawaida tu tunayofundisha hawawezi kuendana nayo, alafu anataka tuongeze tena vocational skills. Mwalimu mmoja akamuuliza shida ni nini? Anamwambia si huyu kopa mpya uliomleta, eti anasema wanafunzi wafundishwe na vocational skills wakati ya kawaida tu tutasumbuana. Yule mwalimu akamwambia mbona mnaona kama ni wazo zuri sana kwangu, naona ni jambo jema tu, tena ni jambo zuri sana. Jioni baada ya kazi, Kopa Festus akamfuata Patience na kumpa taarifa za kifo cha binti mwingine leo asubuhi. Patience akamwambia mbona hili jambo limekuwa tatizo sasa, kifo chake kilikuwaje? Festus anamwambia alifariki huku anatokwa na damu sehemu za siri na mdomoni mwake. Patience akamwambia tuabidi tulipoti hili jambo, sio la kawaida kabisa. Festus anamwambia tu ndugu yangu, tusijihusishe na mambo ya hichi kijiji, tumekuja hapa tufanye kazi iliyotuleta alafu tuondoke. Alafu kituo cha polisi chenyewe kipo mbali hicho. Patience anamwambia ala, hata hamna tabu, wewe nipe tu address alafu nitakwenda mwenyewe kuripoti. Next day Patience Ikabidi aende kwa Labisi pia ajaribu kuzungumza naye tena, lakini this time babake akamkuta Patience na kumwambia, mbona unamsumbua mwanangu? Ameshasema hataki kusoma kwenye hiyo shule yenu, mwacheni. Patience anamwambia, naomba baba Labisi, naomba nisaidie kuongea na Labisi aelewe tu. Mzee hata kumjibu chochote. Shule ilikuwa pia siku ya kwanza vocational skills kuanza, na sasa hata mahudhurio darasani yalikuwa ni mazuri. Basi Patience akawaambia, tumeongea na walimu wengine, tumeona tuwafundishe na vitu vya kijamii pia ili viweze kuwasaidia. Akawaelekeza, wanataka kujifunza kushona viatu, basi Mr. Joseph anasubiri kwenye darasa fulani. Kama unataka kujifunza kuoka, Mrs. Olajire yuko ofisi ya walimu pale, na kama unataka makeup basi waweza kubaki hapa hapa, nitakuwa nafundisha mimi. Siku inayofuata Patience ikabidi awatembelee wazee wa Shadi, mtoto aliofariki siku chache zilizopita, na kumtembelea Mama Tola ambaye binti yake ndo aliofariki mwanzoni kabisa wakati anafika kijijini. Kwa julia hali na kusikia hadithi za wote walivyofariki, akaanza kugundua kuna jambo aliko sawa, sababu wote ni kufariki kwa kutokwa damu sehemu za siri, lakini pia mdomoni. Ndipo alipoamua kuchukua hatua kwenda kuripoti katika ofisi ya uongozi wa serikali za mitaa, na wakaahidi kuleta watu kufanyia uchunguzi jambo hilo. Alipotoka hapo akafika kwa Labisi na kumpatia vitu baadhi anavyoamini vitamsaidia awe sawa akiwa anakuja shule. Akampa taulo za kike, akampa na perfume na mafuta ili awe sawa. Katika mshangao wake, siku inayofuata Labisi akaja shuleni. Basi akafurahi sana kuona Labisi naye amebadili maamuzi na kuamua kuja shuleni kusoma. Baada ya madarasa, akiwa kwenye mizunguko yake akamwona Kopa Festus na Fei, lakini kwa namna ambayo alikuwa habarikiwi nayo kabisa. Hata Fei alipomuona akaamua akimbie. Ikabidi Patience amuondolee uvivu Festus na kumuonya kwa kitendo hiko, akisema watoto hawa wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu, sababu mpaka hapo tayari wanapitia mengi sana kwenye maisha yao. Lakini Festus akaona Ifure anampanda kichwani na kuanza kurumbana naye. Shuleni nako Mrs. Sio akagombana na Patience akidai watoto wa shule siku hizi ni kama wanakuja kwenye mashindano ya warembo. Ugomvi huo madam mkuu wa shule akayaona na kuwaita ofisini kumuonya Mrs. Sio kuhusu ujinga wake huo ambao anauleta na kumsihi Patience aendelee na kazi nzuri. Panapo muda kwenda, Labisi na Patience wakaanza kuwa marafiki kiasi kwamba Labisi ataenda kwa Patience, watasukana na kupiga story, lakini Labisi alizidiwa na tamaa licha ya baba yake kumpa kila kitu ambacho anakitaka. Usiku mmoja kuna mwanaume ambaye huwa approach watoto wa kike wa shule hapo kijijini na kulala nao, kisha kuchukua vazi la sehemu alipolala na kumpa mganga. Asubuhi ndo hivyo mabinti wanafariki. Sasa tukio hilo likamkuta basi na Labisi pia. Alipoanza kuhisi tumbo lipo vibaya akampigia simu Patience. Patience alipofika akakuta yuko katika hali mbaya. Patience ikabidi apige simu kwa mkuu wa shule. Mkuu alipofika akaomba msaada kwa majirani, wakamwaisha Labisi hospitalini, lakini walikuwa wameshachelewa kwani Labisi alikuwa ameshafariki. Baba yake kupata taarifa hizo akachanganyikiwa sana na kuapa kuua kila aliyoshiriki katika kifo cha mwanae. Hadithi ikasonga zaidi hadi kuona wanafunzi kutoonekana tena shuleni sababu ya matukio yalikuwa yakitokea kuwakatisha tamaa. Lakini Patience akagundua hadi Funke aliyekuwa anapenda shule naye siku mbili tatu alikuwa hayupo shuleni kabisa. Ikabidi aende kwa mama yake kuona tatizo ni nini hasa. Mama ya Funke akamwambia, mbona Funke ametoka tu sasa hivi, amesema anaelekea darasani kwenye kipindi. Kumbe alikuwa ameahidiwa hela na mzee ambaye alikuwa na nia ya kutaka kupata ukuu wa kijiji hicho kwa uchawi, na kumbe ndo alikuwa muuaji wa mabinti wote hapo kijijini, mzee Adeyemi huyo. Patience kumfuatilia Funke akaishia kumpoteza tu kwenye mapori. Bahati nzuri akakutana na mwanafunzi mwingine anaitwa Oleloru, ndo akamweleza habari za Funke, akamwambia, madam, nimemwona anapita kwenda machakani huko. Kufika akakuta kumbe anayefanya uchafu wote huo ni mume wa mkuu wa shule Mr. Adeyemi. Patience kukimbia atoe taarifa, Mr. Adeyemi akampiga hadi kumfanya apoteze fahamu. Lakini kumbe Patience kwa sababu alikuwa ni askari, aka kama vile anazuga tu. Alipozubaa Adeyemi akampiga kichwani na kutafuta namna ya kumtoa Funke pale. Punde akaja mkuu wa shule Mrs. Adeyemi, kumbe naye hii issue anajua kabisa, na alikuwa anajua tangu mwanzo kwamba Adeyemi ana njama ya kuwa mkuu wa kijiji kichawi na mganga anataka damu za mabinti bikra ili wawatoe kafara. Mrs. Adeyemi naye akampiga Patience na gongo kichwani wakati wakijitahidi kufanya mambo yao haraka ili waondoe hapo wafute ushahidi. Kumbe yule mwanafunzi ambaye alikutana na Patience wakati anamtafuta Funke alikwenda kuwapigia simu polisi kuhusu kinachoendelea. Wakawahi sehemu ya tukio, hivyo Adeyemi na mke wake wakaisha kupelekwa jela tu na shule ya Otitudon ikaletwa mkuu mpya. Lakini jitihada za Patience kuhakikisha kila mdada anakuwa sawa hazikufanikiwa, kwani Kopa Festus alishia kulala tu na watoto wa shule na kuwaacha na watoto wasio na baba. Ukizingatia pia maisha yao yalikuwa duni sana. Ikafika pia muda naye Patience muda wake wa kufanya kazi pale ukaisha, na hivyo ikabidi aondoke. Kwa hiyo maisha yakazidi kuwa tu vile vile. Hii ni educative drama inaitwa Miss PJ. Asante sana kwa kila dakika uliochukua kutazama recap hii. Naamini umependa kila jitihada iliyowekwa. Until muda mwingine, sheria ni ile ile, Usisahau tu kusubscribe, tukawa community kubwa sana tunayofurahi na kuelimika kupitia filamu. Naitwa Winani, bye bye.